Natakanga kuwapatia ideas ama natakanga kuwafungua macho. Nikikufungua macho inaweza ikawa ndio mwanzo wa vifungo zako kufunguliwa, kwa sababu kama umefungwa na ujijui kama umefungwa, utasaidika namna gani? Hakuna venye utasaidika. But the moment kama una vifungo, unapitia vifungo katika mwili wako ama unapitia black magic katika mwili wako, the moment umegundua, kumbe mi nasumbuliangwa na vifungo, hapo ndio vifungo zinaanzanga kuwa zinaisha nguvu. Kwa sababu gani? Lazima utatafuta kitu ya kuanza kujisaidia, sawa? Lakini kama haujui kama unapitia vifungo guys, hii kitu inakukulanga tu polepole. Na imagine unaweza ukakaa na vifungo miaka mingi mingi kabisa, wewe unaonanga ni shida ya kawaida, unaonanga tu ni ugonjwa wa kawaida, lakini unaweza ukapata wakati unakuja kugundua uko na vifungo umekaa, either ulizaliwa nazo ama ni generation curses na ujui, ama umekaa miaka 10, miaka 20, miaka mingi sana, kwa sababu watu wengi wakati waga wanafanyiwa rukia na wanatolewa jini katika mwili, uwanga jini anasema amekaa hapo miaka zaidi ya 10, 20, hata wengine 30 years kulingana na age yako. So guys, ni vizuri tuweze kujua namna yenye ya kujisaidia. Na guys, zile vitu nitakwambia ama vitu zenye tunasemanga maybe unaweza ukakuwa nazo, si lazima ukuwe nazo, na wewe kufungwa si lazima. Kuna watu warogangwi na kuna watu warogekangi, na hii ni Mungu ndio anajua. Na kuna wengine tu hata hii evil eye inawapiga tu dakika moja na inawaingia kwa mwili. Hii yote ni Mwenyezi Mungu. So ndio uwanga tunafanya protection, hatungojei turogwe ndio tufanye protection. Hapana, tunafanyanga protection before, ndio hizi mavita za kichawi wakati zinatupata zisituingie. Kwa hivyo sio kila mtu anarogangwa. Kuna watu wengine hawarogwi na kuna wengine tu wanarogwa. Hii yote tu guys, ni vile wewe, yani hii yote ni Mwenyezi Mungu waga anaamua kukupatia mtihani ama anaamua asikupe mtihani. Sawa. Kuna ritual moja nataka kuambia guys, na nataka mnisikize kwa makini. Haki mi hata mi wanga tu naongea, hata sitaki mi followers, sitaki followers, niko na followers wengi sana na wanisaidiangi. Sitaki subscriber, niko na subscriber wamelala kwa YouTube, niko na 25 subscribers na video zangu zinakuanga na views 50. Kwa hivyo sitaki subscriber juu hata ukisubscribe my YouTube channel na unisupport hainisaidii. Lakini hawa viewers 50 wenye watasikia, sikosangi mmoja mwenye atafaidika, na sikosangi wengi sana wanakuja wananiambia Zamzam ni kama anapitia tatizo kama hii. Haya, enda hospitali upime. Anaenda anapimwa, hakuna medical report yoyote inaonesha kuwa kuna shida hii ama hii. So hapa ndio tunaingianga katika kujitibu katika kispiritual. Na nikisema kujitibu kispiritual, si mambo na ushirikina. Kuna njia nyingi za kujitibu na unaweza ukaanza kureverse, sawa? Na wakati, kabla hata sijaingia kwa mada, wakati Mungu anaanza kukufungua vitu, usikue unaongea, wacha Mungu akufungue kimya kimya, kwa sababu inaweza ikakuwa mtu mwenye amekufunga ni huyo tu wa karibu na wewe. Wakati utamwambia vitu zako zinaenda vizuri, anaenda na kufunga tena, na hii ndio kitu watu wengi wanafanyiangwa, sawa? Ndio unaonanga ikifika mwezi fulani kuna zile black magic renewed zinakuanga zina renewiwa. Ukifunguka anaenda na renew tena, sawa? Guys, kuna ritual moja ni hatari sana na inatumika sana, na mimi sometimes mwanamke anakimbia kufunga mume wake, sawa? Unakimbia kufunga mume wako, na yeye kumbe mume alishaenda akapewa jini na akakutoa kafara. Ritual inaendanga hivi: mwanaume ndio aende afanye ritual ya kupata pesa, lazima kuwepo na mwanamke, kwa sababu mwanamke ni mzazi, anazaa. Ndio ile ritual anafanya ya pesa iwe yenye kuzaa. Sijui kama unanielewa. Lazima kuwe na kike na kiume. Hii ritual inaenda hivyo, sikiza mpaka mwisho. So unaweza ukaambiwa Utaenda ufanyiwe hizo ritual, ukishamalizwa kufanyiwa uambiwe nenda utafute mwanamke. Na tafadhali kama we ni mwanamke wa rodi, sawa? Kama we ni mwanamke wa kujiuza, mwanamke wa rodi, na wanawake wengi wa rodi kuna kitu wao hutumia, kuna herbs wao hutumia ya kutoa hiyo nini, ya kupiga, ya kutoa hizo nuks na hizo curse na za kutoa hizo shida. Wanajua vizuri sana. Na mi siambii mtu afanye umalaya, siambii mtu ajiuze, hapana, ni haramu. Lakini pia hawa wasichana wa kujiuza ama tunawaitanga warodi, kuna kitu wanafanyanga, ama wale wanawake uwaga analala na wanaume tofauti tofauti, kuna vitu wao hufanya. Sawa. Sasa wakati mwingine hawa watu wa rituals washajua hawa wasichana wa barabara ama wasichana wa kujiuza ni werevu, kuna kitu wanafanyanga, so haita work. Sasa wanaendanga wanatafuta innocent, mwanamke innocent mwenye hata afanyi kazi ya kujiuza. Sawa. Kanaweza kakuwa ni kasichana ama anaweza kakuwa hata ni mke wa mtu. Wale wanawake wenye wanahanya, wanafanya usherati. Anatafuta mtu innocent mwenye anajua huyu hajui vitu mingi. Sawa. Mwenye hataenda kujifanyia kitu, yani hataenda, hata atafikiria kama kuna kitu ilikuwa inafanyika. So ataambiwa ende atafute mwanamke, na huyo mwanamke wasiwahi push na yeye. Sawa, walale tu na yeye na asiwahi patana na yeye tena, ati walale tena, iishe hivyo hivyo. Sawa. Sasa wakishalala na yeye, kuna kitu, ile kitu inahitajika, na sitasema details zote juu hizi details tunazisemanga. Ile kitu inahitajika ni manii ya mwanaume na mwanamke. Hizo manii zote ziguzane, na hizo ndio zinahitajika. Na hapa ndio mnaonanga hata kwa dini yetu ya Kiislamu, tukishafanya tendo la ndoa, kuna venye uanga tunaoga. Unaona, kuna venye tunaoganga. Tunaoganga kuanzia kichwa, mwili yote, ndio tukue tohara. Na atutembeangi na manii. Na uwezi ukakaa na manii, unafaa immediately uoge. Sawa? Usafi. Sawa. Na hata tukiwa period, wanawake wa Kiislamu, wakati tumemaliza hedhi yetu, period yetu, wanga tunaanza kuoga kutoka kwa kichwa mpaka kwa miguu, kila mahali, ni kama like cleansing. Na tupakangi Cutex juu ya maji iingie huku. Hii ndio tu sababu yenye Waislamu wapakangi Cutex, juu maji inafaa ingie huku. Na wakati mnafanya cleansing, wale watu ushai kuja kwa cleansing zangu, nisha kuguide kwa cleansing, unajua venye nakwambianga, si ndio? Nakwambianga utoe Cutex, utoe makucha, nywele utoe, bandika, toa, ndio hiyo maji iingie kwa skin na kwa mwili yako yote. Sawa. Hiyo tumemaliza. Sasa umesikia venye rituals zinafanyangwa za mali. Sasa huyu mwanamke lazima pia alipwe. Sawa, lazima alipwe. Unalala na mwanaume. Sasa ushalala na mwanaume, ni hivyo sasa. Wewe mwanamke utahangaika kwa hii dunia. Pesa ukipata hujui zinaendanga wapi. Yaani utakuwa na matatizo mengi kwa sababu kuna kitu kilichukuliwa ndani yako kikaenda kikafanya kitu kingine kiwe kinaletea mtu mwingine kipato. Sijui kama mnanielewa. Hiyo kitu, yani kuna kitu. So mashida zenye utakuwa nazo kabla ukuje kurealize, my friend, ndio hapa tunaambiangwa tuingie kwa maombi tu. Tuwe watu wa kuomba sana. Ndio vitu kama hizi tunaomba, tunatubu, tunaambia Mwenyezi Mungu atusamehee, atukinge, atufanyie, atuji hivyo. Ndio vitu kama hizi ziishe. Hata kama ulikuwa umefungwa, hata utajua Mungu akikufungua juu ya ile maombi unaoga. Na sometimes ni vizuri kufanyanga cleansing ya kujifungua. Unaamua leo nataka kujifungua vifungo ama kujitoa evil eye ama magic, kujitoa, na unatia nia na unafanya maombi ya kutoa hizo vitu. Sawa, hapo umenisikiza na umenielewa. Kama hujanielewa, ndio hivyo, mimi sijui kuelewesha zaidi ya hapo. Aya, kuna hii ritual pia Wakamba wanafanyanga, na Wakamba msijifanye hamjui. Hii inafanyika sana.
Mwanaume akifungwa, na inafanyikanga kwa mwanaume, kuna kuanga na rituals za wanawake na za wanaume. Na rituals nyingi za wanaume wanaendanga kujitoa na wanawake. Hii inaitwa kumya mbanga ama kumwa mbengo. Ushaienda kwa mpiga ramli ukamwambia unataka kutolewa mbengo. Mbengo ni pingu, kutolewa pingu. Hii inafanyikanga sana kwa Wakamba. Sawa, na hata waleo inafanyikanga. Mwanaume kusema kwa mfano amefungwa jela, amekaa miaka mingi sana. Sasa lazima aende kufanya hii ritual ya kutolewa mbengo, ndio asiwahi fungwa siku ingine, vitu zake zifunguke, alafu anaenda analala na mwanamke siku mmoja tu, mmoja tu na mara moja. Hiyo ndio inakuanga imeisha. Sasa ametoa hizo mbengo na kwa huyo mwanamke na akamwachia. Sijui kama unanielewa. Unanielewa? Aya, na kitu ingine pia uanga ina affect wanaume, even though hii haikukuwa kwa mada. Mwanaume akilala na mwanamke mwenye ametoa mimba, inakuanga ritual ya wanawake, wanaendanga kujitoa mikosi na wanaume. Mwanamke akijua ametoa mimba, anaendanga kutoa hiyo mkosi na mwanaume. Analala na mwanaume, anamwachia hiyo mikosi yake yote. Ndio unaonanga ni hatari sana mwanaume ukilala na mwanamke mwenye ametoa mimba. Ni hivyo. Ni hivyo. Unakuwa na hii mkosi sasa inarudishwa kwa upande wako. Vitu zinaendanga hivi. Kwa hivyo lazima tujihadhari. Na kujihadhari ni protection yenye inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Hizi vitu zote zinaweza kakuwa zimekupata. Unaweza ukakuwa ulitumika kwa namna moja ama nyingine kwa hizi vitu na haujui. Mambo yako yanafungika, yanafungika, lakini haujui mahali ulifungiwa. Labda unaweza kuwa wewe ni mwanaume, mwanamke, kuna mwanaume alitoa kafara na wewe hivyo. Unaweza ukakuwa wewe ni mwanamke, mwanaume akatoa mbingu na wewe. Na hata ikuwe hata si mwanaume mmoja. Unaweza ukatumika na wanaume wengi wametoa mbingu na wewe, ama wameenda hizo rituals za mali na wewe. Uta pesa yako isi, yani guys, ni ngumu, ni ngumu. Sijui hata naweza nikawaelewesha aje. Mbarikiwe sana. Ukipenda unaweza ukalike video na comment yako inakuanga ni muhimu sana. Acha comment pale ndio video iende viral, ifikie watu wengine. Video lazima tu communicate pale. Hata kama una kitu mingi ya kusema, acha emoji ya love pale. Hata unaweza kusema asanti kwa kushare, au mtu akosangi kitu kizuri cha kusema. Na ujue ile kitu umefanya pia unafanyiwa hivyo. Ukisupport mtu na wewe unaenda unasupportiwa kwa upande mwingine. Sasa kama unisupport, unasikia ugumu wa kunisupport, hata wewe zile vitu unafanya, kuna tu watu kama hawa watakuja na watasikia ugumu wa kukusupport. Ile kitu umefanya umejifanyia wewe mwenyewe. Kwa hivyo kama kuna kitu umelearn, unaweza ukaniandikia hapo kwa comment section, Zamzam, hebu rudia hii video tena, kuna mahali sijalearn. Naweza nikairudia tena upya ndio nikueleweshe uelewe vizuri. Hizi vitu zinafanyika na ziko kila siku. Guys, tumche Mwenyezi Mungu na tuombe Mwenyezi Mungu bila kuchoka. Na hizi vitu zote unaweza ukafanya cleansing na unaweza uka reverse hizi vitu zote kupitia maombi na kupitia dawa za kisuna. Ziko na unaweza. Mbarikiwe.